Natumai mzima wa afya, mtazamaji wa kipindi cha PAMBANUA ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kumbuka tu PAMBANUA ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala yanayohusiana na sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibu sana kwenye kipindi hiki. Leo hii kipindi chetu kinatazama siku ya kimataifa ya uelewa kuhusiana na albinism, watu wenye ualbino, siku hii ambayo imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka. Basi kuzungumzia hili tunaye Hussein Sengu, mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana bwana.
Asante sana bwana David.
Na tuanze moja kwa moja Hussein, hii siku ya kimataifa ya uelewa na maana gani kwa tuitazame ya uelewa ya albinism? Nini hasa lengo la kuwa na hii siku? Chimbuko lake ni nini?
Asante sana. Asante sana. Watanzania ambao nafikiri watakuwa wachache wanaofuatilia haya maswala. Unajua kuna sherehe nyingi sana, kuna siku mpaka kunawa mikono duniani. Hii ni sherehe ya kimataifa kabisa ambayo itafanyika tarehe 13 mwezi Juni kila mwaka inafanyika. Lakini chanzo chake kikubwa ilikuwa ni tarehe 19 Novemba mwaka 2014 ambapo Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa katika mkutano mkuu waliamua kwamba kila tarehe 13 ya Juni tutakuwa tunaadhimisha siku ya uelewa wa masuala ya ndugu zetu hawa wanaoishi na albinism. Kwa nini? Kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ni kuweza kutoa fursa, kwa sababu ni kundi maalum. Tunajua makundi maalum yote yanatakiwa yawe na wigo wa kuweza kupaza sauti juu ya masuala yao. Kwa hii ni fursa kupitia siku yao, maadhimisho yao na kauli mbiu, dunia itasikia, nchi zitasikia wana sauti gani, wana kipi ambacho wanataka washirikishane na ndugu zao. Lakini kitu cha pili ni kukuza uelewa kwa wanajamii. Hapa ndo tunaingia katika masuala mbalimbali ambayo tutadiscuss hata baadaye. Wanajamii wafahamu kwamba hawa ni binadamu na ni binadamu wa kawaida kama mimi, kama wewe, kama yule. Hilo ni tatizo tu la kibiolojia na wanaishi kama sisi, kula, kunywa, kulala, kusoma, kufanya kazi zote kama sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni swala pia la kukuza uelewa. Yale masuala ya itikadi, masuala ya imani potofu, watu wasiwe nayo. Lakini dhumuni lingine ilikuwa ni kujitathmini kwamba hili kundi maalum liwe na muda pia kujitathmini, kuona yale mahitaji yao, msingi mkuu wa masuala ambayo wanatakiwa wapatie, mazingira na miundombinu ambayo itawafanya na wenyewe waishi wakiwa wakifanya shughuli zao za kawaida, wakafurahia maisha ya kawaida. Je, jumuiya za Umoja wa Mataifa, jumuiya za kitaifa, nchi na watu wa kawaida wanazichukuliaje na mpaka sasa wamefanya? Kwa hiyo hizi ni sababu kubwa tatu za kuanzishwa hii siku. Na ni siku ambayo sio tunasherehekea Tanzania, dunia nzima wanasherehekea hii siku.
Lini imeanza kusherehekewa?
Hii sherehe hii imeanza kusherehekewa rasmi 2015 kwa sababu ilipitishwa Novemba 2014.
Na hapa kwetu Tanzania lini hasa tumeanza tangu siku hii?
Tunaanza kusherehekea rasmi. Yeah, tunaanza kusherehekea rasmi mwaka huu.
Mwaka huu ndo tunaanza rasmi.
Yes.
Naam. Tuitazame sasa watu wenye albino nchini Tanzania.
Yes.
Mnawatazama wako katika kundi gani? Changamoto gani hasa ambazo kubwa mnaziona kwamba zinawakabili na kama jamii sasa inatakiwa kupata uelewa kama siku yenyewe inavyosema?
Asante sana. Asante sana. Tanzania ni nchi kwanza mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Na tunafungwa na sheria zote za kimataifa ambazo tumesaini, ikiwemo tamko la Umoja wa Mataifa la kulinda haki za hawa ndugu zetu. Hivyo hivyo basi katika katiba yetu ukizama ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza, ukizama ibara ya 12 kifungu kidogo cha kwanza, vimeweka hayo mazingira, haki ya kuishi, lakini pia haki ya kupata ulinzi kutoka katika jamii na haki ya kuwa huru. Haki hii ni kwa mtu yoyote, si tu kwa Bwana David, si tu kwangu, ni kwa mtu yoyote, akiwepo mtu ambaye anaishi na ulemavu wa viungo, ulemavu wa akili, ulemavu wa mwili, ulemavu wa ngozi, wote tunaingia katika hizi ibara mbili za katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunatakiwa tupate hii haki stahiki. Kwa hiyo la kwanza kabisa Watanzania wajue hilo. Tukiachilia mbali ya mambo ambayo yanakuja sasa hivi ya imani, lakini kwanza kabisa msingi mkubwa wa haki uko hapo, haubagui. Hakuna mtu yoyote ambaye anabaguliwa hapa nchini Tanzania. Lakini hali halisi sasa inaonyesha kwamba ukichukulia takwimu ya hawa ndugu zetu ni wachache sana. Na ndio maana hata nilidokeza hapo mwanzo nikasema hili ni kundi maalum ambalo ndio maana hata Umoja wa Mataifa ukatambua tarehe 13 Juni iwe ni siku maalum ya kuadhimisha na kutoa uelewa kwa wanadunia nzima na wananchi wote wajue masuala ambayo yanawahusu na wanawagusa. Kwa takwimu haraka haraka tutaona kwamba hawa watu ni wachache. Na ndio maana unaweza kutembea siku nzima hata usikutane naye hata mmoja. Kwa sababu shirika la Umoja wa Mataifa katika idara ya inashughulikia masuala ya afya duniani WHO wanasema kwamba kwa Afrika na Tanzania Katika kila watu 2000, katika watu 2000 ambao watapozaliwa, mmoja katika hao 2000 anakuwa na albinism. Kwa hiyo kwa takwimu ya haraka haraka sisi Tanzania tuko watu kama milioni 45. Ukitoa milioni 45 na watu katika ratio ya mtu mmoja katika 2000, ina maana albino hawezi akafika hata milioni 1 hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni kundi dogo, sio dogo kwa umuhimu, lakini dogo kwa idadi ya ambalo ni rahisi sana kuyajua mahitaji yake, ni rahisi sana kushughulikia mahitaji yake na ni rahisi sana kulipatia ulinzi.
Kwa idadi ya watu. Tumesikia albino wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali. Na mtazamaji, labda nikukumbushe tu kwamba tuliwaalika watu kutoka hiki chama cha maalbino, lakini bahati mbaya hawakuweza kufika na hawakuweza kutoa sababu ni nini hasa. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea na kipindi chetu. Naam, tumesikia mara nyingi sana kundi hili likiwa limekabiliwa na changamoto mbalimbali za mauaji nini. Katika siku hii ya Juni 13 kwa hapa Tanzania, kikubwa kitakuwa ni nini mtakachofanya?
Asante sana. Yale mambo makubwa matatu niliyosema kwamba kutathmini hali yao, mazingira yao na miundombinu yao mpaka sasa. Hapa tunazungumzia kwamba serikali imefanyaje katika haya masuala na jamii imefanyaje, si serikali tu. Lakini pia kutoa uelewa kwa wanajamii na dunia na nchi nzima wafahamu kwamba haki zao stahiki hawa watu kama watu wengine ni zipi, na wanatakiwa nani anahusika moja kwa moja kutoa ulinzi, kutoa mahitaji na vitu kama hivyo. Ili watu wote tukae tujue sasa, na lisiwe kwamba tunanyoshana kidole, jukumu la huyu, jukumu la huyu, huyu hajafanya hivi, kwamba ule uelewa watu wote, jamii za kitaifa, za kimataifa, NGOs, CSOs, mashirika ya dini, kila mtu ajue ana wajibu gani katika hili kundi dogo ambalo tunadhani tunaweza, kila mtu akiplay role yake tunaweza tukaweza ku
Tukalisaidia. Tanzania ni nchi inayoongozwa kidemokrasia na sheria.
ndio.
Je, sheria zinasema nini kuhusiana na kundi hili?
Kama nilivyodokeza hapo mwanzo, msingi mkubwa wa sheria ambayo inatoa ulinzi ni katiba ambayo ndio sheria mama. Ukitazama ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 12 ndio zimesisitiza hapa kwamba haki ya kuishi ni ya kila mtu. Na ndio maana sisi Kituo cha Sheria na Binadamu tumekuwa tunapinga hata wale ambao wamekutwa na hatia ya makosa ya jinai ya kuua wakanyongwe. Kwa nini? Kwa sababu haki ya kuishi ni haki ambayo ipo kikatiba, na katiba hii haijatoa fursa ya kuua, na ndio maana tunalaumu hata serikali kwa nini inaendelea kuua. Hapo hapo kwamba haki ya hao ndugu zetu wanaoishi na albinism wanayo haki ya kuishi kama ilivyozungumzwa katika ibara ya 14. Wanayo haki ya kupata ulinzi wa jamii. Hii ni katiba sasa, kwamba jamii inatakiwa kuhakikisha kwamba mtu yoyote, haijasema watu wa albinism, mtu yoyote wakiwemo wao, akiwemo mtu yoyote mwenye aina yoyote ya ulemavu, kwamba anatakiwa apate haki ya kupata ulinzi kutoka kwenye jamii. Kwa msingi mkubwa unakuwa hapa. Hasa linapotoka hapa, linapokwenda kwamba makosa ya jinai yanaanza kuingia, mtu anajeruhiwa, mtu anauawa, hapo hakuna sheria rasmi ya kusema kwamba hii ni sheria ya mtu anaishi na albinism. Kwa sababu gani? Yeye ni binadamu kama mimi. Kwa hiyo mtu akiniua mimi, akimuua yeye, amefanya kosa la jinai, anatakiwa sheria ile ambayo ipo kwa mujibu wa kifungu cha makosa ya jinai ifate mkondo wake.
Watu wenye albino pia wanakabiliwa na changamoto ya kiafya hususan katika ngozi zao, yale madaa. Tukimtazama albino anaishi nchini Tanzania, hili mnalionaje na unadhani nini kifanyike?
Asante sana. Na hapo mwanzo ndio maana utaangalia tumezungumzia swala la takwimu. Ukiangalia haraka haraka watu ambao hawapungui milioni 1, hawafiki hata 500,000, ni wachache sana. Lakini bado miundombinu, lakini bado mahitaji yao hasa katika masuala ya afya yamekuwa ni ghali na yamekuwa hayapatikani hapa nchini Tanzania. Na ndio maana nataka nidokeze kwamba katika maadhimisho haya tunaadhimisha dunia nzima, Bwana David. Lakini wenzetu nchi zingine sasa hivi labda wanatathmini masuala ya kupambana na kansa. Sasa hivi wenzetu labda wanatathmini watafanyaje kila mtu ambaye ana hayo matatizo ya kansa kutokana na huo albinism apate hayo matibabu kama inavyotakiwa. Lakini sisi kwa leo bado tunajadili nini? Tunajadili masuala ya imani za kishirikina, kwamba tunatumia muda mwingi na nguvu nyingi, watu wanatupotezea muda hawa ambao wana imani za kishirikina, kwamba tunaanza kujadili bwana, tutawadhibitiaje watu wanaua ndugu zetu. Tungekuwa sasa hivi kupitia haya maadhimisho haya ya tarehe 13 tunaanza kujadili ndugu zetu watapatiwaje matibabu zaidi ya kisasa ili na wenyewe wafurahie hii keki ya taifa. Kwa hiyo hili nalo ni la kujitathmini sana Watanzania wote, hasa tunapoenda tarehe 13 kuadhimisha hii siku, kwamba
Hii siku kimataifa ni wapi? Hapa Tanzania tutaiadhimisha wapi?
itaadhimishiwa Arusha, na tayari nafikiri taasisi zinazohusika wawakilishi wameshaelekea kwa Arusha, kwa sababu leo ni tarehe
Okay, sawa.
Jamii ina uelewa wa kutosha kuhusiana na kundi hili?
Ya, kuna hapo kuna makundi mawili. Kuna jamii ambayo inauelewa lakini inashinikizwa na imani. Lakini kuna jamii nyingine, mimi sitaki kuamini David kwamba mpaka leo karne hii ya 20 na ngapi Watanzania, vyombo vya habari vipo dunia nzima, nchi nzima, kila mtu ana uwezo wa kupata habari yoyote. Huwezi kunishawishi kwamba kuna watu mpaka leo bado hawaamini kwamba sio tu kiimani kwamba ni dhambi, yani bado hawaamini kwamba ni kosa la jinai kumdhuru mtu yoyote. Hilo aliingia katika. Kwa hiyo tumegubikwa sana na masuala ya imani ya kishirikina. Na tunaamini kwamba mtu yoyote akigubikwa na swala la imani ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Na maana tunaona watu ambao ni extremist wanajilipua mabomu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa watu wanaelewa, lakini lililokuja juu zaidi ni masuala ya kiimani. Na ndio maana hata baadhi ya watu sasa wametoa matamko akiwashirikisha viongozi wa masuala ya kisiasa kwamba pia wanatumia hiyo fursa kwenda kwa waganga na wanachangia sana kupeleka viungo na miili ya ndugu zetu wanaoishi na ualbino. Lakini pia wengine kwa imani tu za kutaka kupata mali, wengine masuala ya migodini, wengine masuala ya mali za kawaida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye yuko mgodini anafanya machimbo ni mtu ambaye anaelewa kila kitu, lakini kagubikwa na imani tu ya kishirikina, amegubikwa na imani tu ya kijinga ambayo inamfanya autweze utu wake na kwenda kudhulumu nafsi ya mtu mwingine ambaye anayo haki ya katiba kabisa kwa mujibu wa ibara ya 14 na 12 ya kuishi kama yeye.
Kwa hiyo kwa ujumla zaidi nadhani kuna haja sasa kuongeza elimu kwa jamii juu kuhusiana na kundi hili ili kuongeza uthamini wake.
Elimu ya
Maanake je, mpaka wanauawa kwa sababu wanauawa na jamii sisi ni kwamba bado basi watu hawajaona umuhimu wa hili kundi.
ndio. Elimu ni moja, mimi niipe 20%, lakini mimi nafikiri sasa tukitoka kwenye elimu tuweke utaratibu maalum. Hawa watu narudia kusisitiza ni wachache sana. Tukiweka utaratibu maalum wa kuweza kutoa ulinzi wa kijamii, sio ulinzi wa askari ukiwa na bunduki, ni ule ulinzi tu wa kijamii, kupashana habari, kujua nani yuko wapi, kujua nini tukio limetokea, kujua anawasiliana na nani. Ni rahisi sana. Na unajua mwizi kokote alipo, mhalifu, nichukue tu mfano. Mhalifu kama mnakaa mtaani David, akigundua kwamba mnamfahamu, hawezi akafanya uhalifu kwa waziwazi. Lakini mhalifu pale mtaani akigundua kwamba hamumfahamu kwamba ni mhalifu, basi ataenjoy sana nafasi. Kwa cha kwanza tukishafahamu na wahalifu wakishafahamu kwamba ndugu zetu wana ulinzi wa kutosha, kila mtu ni mlinzi wa ndugu zetu, nafikiri tutapunguza asilimia kubwa sana. Kwa sababu swala la elimu kila mtu David anafahamu. Sasa kama tumeambiwa hata wanasiasa wanajiingiza katika hili shughuli, unakuta mwanasiasa ni mtu mkubwa sana. Kwa mfano labda wabunge, mawaziri, hawa ni watu wenye elimu zao za juu. Unahitaji kumpa elimu gani ya zaidi ya kumwambia kwamba huyu ni binadamu mwenzako, kwa nini unamnyang'anya haki yake kwa mujibu wa ibara ya 14? Mimi nafikiri sasa tuende mbali ya elimu, tuone sasa serikali iongeze kasi, lakini pia hata wanajamii na taasisi zote tuone tunawezaje. Hili ni kundi dogo sana, tunaweza tukatoa. Yes.
Na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, unadhani kuna haja sasa viongozi labda tuwabane katika hili?
Ya, hilo pia kuna kitu kimenisikitisha. Mpaka leo kuna watu zaidi ya 20 wametangaza nia. Lakini ili ni unajua swala la mauaji ya wenzetu wanaoishi na albino ni janga kubwa sana na lililipuka. Kwa wenzangu ambao tulienda nje hapa katikati watakuwa mashuhuda, ilikuwa ukienda nje unaona mpaka aibu. Yaani ukishasema tu natoka Tanzania, cha kwanza unaulizwa, "Aisee, vipi wameshauawa albino wangapi?" Kwa hiyo ilikuwa linafedhehesha sana, ilikuwa inafedhehesha sana. Kwa hiyo mimi niliamini na nilikuwa nasubiri sana hichi kipengele katika wale wote ndugu zangu ambao wametangaza nia, wamenisikitisha nikiri. Nilikuwa naona natamani kusikia mtu ambaye anazungumzia amekuja na mkakati wa kutoa ulinzi, wamekuja na mkakati wa kupoteza haya mauaji na kurudisha sifa ya ile nchi yetu ambayo kuanzia mwaka 2010 sifa yake ile ambayo ilikuwa inaonekana kisiwa cha amani na nini imepotea. Kuna bwana mmoja alikuwa anatania juzi akasema ukienda katika kambi za wakimbizi ni kweli kwamba hata Burundi kuna ndugu zetu wanaishi na albino. Anakwamba ukienda katika kambi za wakimbizi huwezi kukuta albino kutoka Burundi kwa sababu wanaogopa, wanajua Tanzania wanaua. So ilikuwa utani, lakini unaweza ukawa una mantiki kwamba tulikuwa tunasifika sisi ndio nchi ambayo ni kimbilio la amani. Sasa huenda sasa hivi kuna watu kutokana na walivyozaliwa wataogopa kuja hapa kisiwa cha amani kwa sababu wanajua sasa hivi kwa wao sio kisiwa cha amani, kwa wao ni bucha.
Ni kweli kabisa. Mtazamaji, tunatazama siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu albinism ambayo inaadhimishwa Juni 13 na Tanzania ndio kwa mara ya kwanza tutaanza kuiadhimisha siku hii jijini Arusha kuhusiana na ndugu zetu wenye ualbino. Naam, kuna hii dhana kwamba baadhi ya watu wanapendekeza kwamba Wawekwe kwenye makambi watu wenye albino. Wewe unalionaje? Unadhani kuna haja kweli?
Hapana, tutakuwa tunakiuka kabisa, tutakuwa tunavunja sheria nyingi sana hapo, ikiwepo katiba. Maana hapo tutakuwa tumewa detain. Sio pendekezo zuri. Hii nchi haijashindwa. Idadi tu ya askari ambao wapo katika hii nchi, mimi nafikiri ina uwiano sawa kabisa na inakaribia au sawa, iko sawa na idadi ya ndugu zetu ambao wanaishi na ualbino. Kwa hiyo hilo halikuwa wazo zuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakosa haki zao nyingi sana. Watakosa haki za faragha, watakosa haki za kujumuika, watakosa haki za kushiriki katika maendeleo ile ya kwa upana zaidi. Kwa hiyo wataishia kukaa pale kama shule maisha yao yote. Wataishia kukaa pale kama jela maisha yao yote. Hapana, tutakuwa hatujawatendea haki. Ni lazima wajumuike na sisi, ni lazima wafanye kazi na sisi. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemuogopa huyu mhalifu. Yule mhalifu atakuwa ameshinda. Na kwa kuweka pamoja, hawezi jua ana nguvu kiasi gani. Hawa wahalifu wanaweza hata wakapenya ndo akawakuta kwenye zizi. Sasa hilo ni zizi. Kwa wingi zaidi wakafanya mauaji ya kutisha. Mimi nafikiri tusiwape mwanya wa kuonyesha kwamba tumeshindwa hii vita. Tuwaonyeshe kwamba hawa watu kwamba sisi hii vita tunaiweza. Serikali iweke mikakati mikali ya ulinzi wa hawa watu, wawe huru, wafanye shughuli zao kabisa. Lakini kila mtu awajibike kuhakikisha kwamba kwa njia moja au nyingine anahusika kuonyesha kwamba anajua ndugu yake fulani kwa sababu David, sio kwamba huyu mtu ambaye amezaliwa na albino baba yake na mama yake bibi yake na yani ni ukoo mmoja wote ni wa albino. Hapana. Yaani wametokana, ni sisi. Mimi mwenyewe kesho naweza Mungu akanijalia nikawa nimepata mtoto mwenye. Ni masuala ya kibiolojia. Kwa hiyo huwezi mimi nikakubali mtoto wangu akachukuliwa akapeleka kwenye nini? Kwenye karantini kwamba ahifadhiwe kule. Siwezi.
Kwa hiyo nadhani kuna haja zaidi. Na hao watu wenye ualbino, nini wajibu wao kwa mtazamo wako? Nadhani wafanye.
Asante. Nafikiri cha kwanza kuna wale ambao wanaishi pembezoni sana. Waitike wito wa kuona kwamba sio waende kwenye hizo sehemu za kuhifadhiwa, lakini waitike wito wa kuona kwamba jukumu kubwa la kwanza la ulinzi tunalo sisi wenyewe, wao wenyewe. Yale mazingira hatarishi. Kuna kisa kimoja kilitokea mwaka jana, nafikiri kama sio Shinyanga, Kahama. Alikutwa yule mama anakaa na mtoto wake, ni sehemu ambayo nyumba haina hata mlango wa loki. Ni mbali nyumba moja mpaka nyumba nyingine ni kama kilomita 2. Sasa mazingira yale ni hatarishi sana. Na mama anaweza akaenda shamba akamwacha na mtoto mdogo mwenzake huko. Kwa hiyo kwanza tuone kwamba ule ulinzi tunaanzia kwa sisi. Tuhakikishe kwamba yale mazingira yote hatarishi tunayaepuka. Lakini ya pili, kushirikiana kwa karibu sana na jumuiya na vyombo vya dola. Hata kama uko Dar es Salaam usijione kwamba ni Shinyanga tu, Kahama au Mwanza. Usijione uko salama. Yaani popote ambapo ulipo, uone kwamba ni mazingira ambayo yanahitaji uwe na uangalifu wa hali ya juu. Hii ni kwa wao wenyewe. Lakini pia waendelee kupaza sauti hasa kupitia hizi siku zao, kupitia taasisi zao, kwa kushirikiana na taasisi na wote ambao wanapenda amani na wanapenda kuzingatia sheria na haki, hasa masuala ya haki za binadamu, kushirikiana kwa karibu sana kuona kwamba tunapambana na hawa wadhalimu wote, tunaweza kufanikiwa kwamba hili janga linakuisha.
Linaondoka kabisa.
Lakini sio kukimbia hili janga, tupambane hili janga liishe.
Ni kweli kabisa, ili kila mmoja afurahie kuishi katika Tanzania. Na wazazi na walezi, nini ungependa kuwaambia?
Wazazi na walezi hivyo hivyo kama ile rai ya kwanza iliyotoka kwamba mazingira hatarishi ni mabaya sana. Tusiwe tunachangia sisi, kwa sababu tunaichangia wa kwanza ni sisi. Tukijiweka katika mazingira ambayo sio hatarishi itasaidia sana hata kwa jirani, hata kwa mwanajamii, kwa vyombo vya dola kuweza kukufikia mapema na kutoa msaada na kutoa ulinzi ule wa kijamii.
Hussein Sengu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa ni sehemu, ni miongoni mwa mashirika ambayo yatashiriki katika siku hii ya kimataifa ya uelewa juu ya albinism. Ujumbe gani ambao mnaubeba?
Asante. Kuonyesha hili swala linatisha sana, kuonyesha hili swala linasikitisha na limetia aibu kitaifa na kimataifa. Ningepia nikawakumbusha kwa dakika moja, kwa dakika chache wa Tanzania kwamba hali iko ngumu kiasi gani. Cha kwanza, takwimu, tukiangalia katika takwimu mpaka sasa hivi zaidi ya ndugu zetu 74 wameuawa. Watu 74 ni wengi sana kusema kwamba watu wanaenda kuuawa kwa sababu tu kwa imani za kishirikina. Lakini zaidi ya 56 hawa walinusurika vifo, kwa hiyo walikatwa viungo vyao. Na zaidi ya ndugu zetu hawa 18 ambao walishafariki, makaburi yao yalifukuliwa. Na hizi ni takwimu ambazo zimekutwa katika vyombo rasmi. Kuna zile ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo hatuwezi jua katika hii miaka 10 hapa inaweza ikawa ni zaidi ya watu 74 ambao wamekufa. Hawa ni wale ambao walipotiwa. Mimi na imani kabisa wanazidi kabisa, hata 100 wanazidi.
Kwa sababu masuala ya watu kuwa na imani ya kutaka mali kwa njia za kishirikina na njia chafu ni mengi sana. Kama ni kweli haya masuala ya watu kutaka uongozi kwa njia za kishirikina ni mengi sana, na nimshukuru mchungaji ambaye aliongoza ibada siku ile bungeni. Ule ulikuwa ni muda mwafaka kabisa kutoa ule ujumbe katika mazishi ya marehemu aliyekuwa mbunge wa Ukonga. Yule mchungaji alisisitiza sana kwamba jamani, inasemekana kwamba na nyinyi waheshimiwa wabunge na viongozi wetu mnahusika katika haya, hasa mwaka huu wa uchaguzi. Kwa hiyo mjiangalize, mumrudie Mungu. Na sisi ni waombe wa Tanzania wote. Unajua ukizungumzia David swala la kwamba tutoe ulinzi, tuwe walinzi, mtu anafikiri awe na bunduki afanyaje? Kwa mfano, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Watanzania wote tuone, tujipime, tufuatilie mpaka uchaguzi unapokwisha yatakuwa matukio mangapi yameripotiwa. Ili nao tulitoe kama challenge. Kwa kufanya hivyo basi itakuwa tayari umeshiriki kutoa ulinzi kwamba jamani, kweli kuanzia watu wameanza kutangaza nia hapa mpaka tumepata viongozi, angalia takwimu iko hivi. Yaani ukiweza tu kutoa takwimu wewe umeshiriki. Kwa kushiriki sio lazima kuwa na bunduki, ni kufuatilia, kushirikiana na kutoa takwimu na vitu kama hivyo.
Asante sana. Na baadhi hivyo ya waganga wa kienyeji wamekuwa wakitumiwa kwamba ndo chanzo cha mauaji haya kwa kuendesha ramli chonganishi na kuitisha viungo vyao. Unadhani nini tufanye kama taifa kwa kundi hili?
Asante, asante. Mimi nafikiri bado serikali kupitia vyombo vya uendeshaji wa mashtaka na jeshi la polisi bado kuna sehemu wanasita. Wanafika mahala wanasita. Hili swala lilikuwa ni kuziba mianya yote. Kuziba mianya yote ambayo inaonekana kupelekea kwamba unajua saa nyingine tuna yeah.
Kivipi Hussein Sengu, kuziba kwa namna gani? Umefafanua. Manake hatua zilizochukuliwa unadhani hazitoshi?
Kwa sababu bado hazitoshi, na ndio maana matokeo yameendelea kuripotiwa.
Nini pendekezo lako?
Pendekezo langu ni kwamba haitoshi tu kuwachukua hawa ambao tumewashika, of course wakamatwe ambao wote watasadikika kwamba wanafanya ramli chonganishi. Isishie hapo. Twende mbali. Watanzania wanataka waone kwanza zile kesi ambazo ziko mahakamani zinakwenda kwa track ya haraka, first track. Lakini imelaumiwa sana hapo nyuma kwamba zile kesi zilikuwa zinakwenda taratibu sana, na ukizingatia kwamba lile swala lilikuwa tayari linakula nchi kimataifa, watu wanalalamika, watu wanapiga kelele, alafu mahakama na uendeshaji wa mashtaka ikawa inalipeleka hili swala taratibu sana. Kwa ndio maana tunasema kwamba haki isitendeke tu, haki saa nyingine inatakiwa ionekane inafanyaje, inatendeka. Kwa hali hii kwamba watu wangeogopa, wangehofia kwamba ile kesi ingepelekwa fast track, prosecutors wangekuwa wanachukua uchunguzi, wanafanya haraka, wanafanya investigation, wanapeleka haraka katika vyombo vya mahakama. Mahakama inatoa hukumu haraka. Mtu amekutwa na hatia, hajakutwa na hatia, aachiwe. Amekutwa na hatia apate adhabu ambayo inakuwa ni fundisho. Nafikiri kupitia chombo hichi cha kutoa haki tungeweza kutoa fundisho na onyo. Lakini hapo mwanzo kulikuwa kuna upelekaji wa taratibu sana ambao ukapelekea sasa watu wakaacha kuangalia kupambana na nani na hawa maharamia wanaua ndugu zetu, wakaanza kuanza kulaumu vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo vyombo vyote ambavyo vimepewa dhamana katika hili swala vifanye kwa haraka, wepesi na umakini. Tukifanya hivi tutaweza.
Tutalikomesha. Hawa waganga mimi bado naona kwamba kwa sababu chimbuko kubwa lazima inatokana kwao hawa.
Nakubaliana na wewe David.
Wana baraza lao, wana vyama vyao.
Ndio.
Unadhani kwa mtizamo wako vimefanya la kutosha, hatua za kutosha kulidhibiti?
Mimi nirudi upande wa serikali. Shughuli zote zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria inaruhusu hawa watu. Je, ile sheria ina umakini gani wa kudhibiti shughuli ambazo zinakinzana na sheria? Si tumeelewana? Hii sheria mimi naona imetoa mwanya mpana sana. Kwa sababu ukizungumzia masuala ya tiba asili, tiba asili maana yake tunaona kama sasa hivi kuna taasisi kubwa sana zinajitokeza, hawa herbalist. Wanatibu watu magonjwa, wanatibu kupitia mimea, wanatibu kupitia matunda na miti. Hiyo ndio tunayoitaka. Huo ndio uganga wa asili. Asili maana yake tunatumia kitu cha asili. Lakini kuna mwanya umeachiwa hapa. Wale waganga wa matunguli, waganga bado wameendelewa kuachwa. Kwa hili nalo ni tatizo kubwa sana. Tungekuwa na sheria ambayo inatafsiri kabisa moja kwa moja kwamba tunataka mganga wa asili ambaye hafiki huku kwenye ramli. Na mazingira yanatafsiriwa kabisa, mazingira ya amri ya ramli yakoje. Inatambulika David Ramadhani, inatambulika kabisa kakangu. Lakini tumeacha vacuum hapa ili labda kesho na kesho kutwa na sisi tuende tukitaka kuchukua ubunge, tuende tupite kule na sisi tufanyiwe mambo yetu.
Naam, ni kipindi hewani tunaitazama siku ya kimataifa ya uelewa juu ya albinism, kama nilivyokueleza hapo awali, ambayo inaadhimishwa Juni 13 na Tanzania kwa mara ya kwanza ndio tutaanza kuiadhimisha siku hii ya kimataifa ambayo itafanyikia kule Arusha. Mgeni wetu studio ni Hussein Sengu. Hussein Sengu, naona muda wenyewe unakimbia sana. Nini wito wako, kauli yako ya mwisho kwa wanaotusikiliza?
Asante sana. Haya masuala ya imani potofu Nishukuru kwamba ndugu zetu wanaoishi na albino wamekuwa kama watume katika hili, lakini pia ukiangalia vikongwe, David Ramadhani, kwa mfano kwa taarifa za mpaka mwaka 2010 zaidi ya vikongwe 2863 walikuwa wameuawa. Yaani hiyo katika ratio ni wastani wa watu 500, vikongwe 500 kwa mwaka. Kwa mwaka katika miaka mile mitano iliyopita, kila mwaka mmoja vikongwe 500 vilikuwa vinauawa. Kwa hiyo mazingira hayo ni sawa kabisa na haya mazingira ndugu zetu wenye ualbino. Kwa hiyo tufike mahala sasa tuseme tusizunguke mbuyu. Tulione kabisa hili ni tatizo la imani potofu, hili ni tatizo la waganga ambao hawatoi tiba mbadala ya malaria ya tumbo na kichwa, wenyewe wanachonganisha watu, wenyewe wanatoa tiba ambazo za kumdanganya mtu kwamba kesho atakuwa tajiri, kesho atakuwa mbunge. Hasa sheria yetu itafsiri kabisa hapa kwamba tunataka masuala ya tiba mbadala yakomee wapi?
Wapi?
Tuanze na hapo. Lakini la pili, tuimarishe ulinzi wa kutosha kabisa kwa ndugu. Kila mtu awe mlinzi. Nisisitize ulinzi sisi wa kijamii kwa ndugu zetu si kushika bunduki. Tuweza tukashiriki kwa njia tofauti, kutoa taarifa, kuwajulia wanapata mahitaji gani, kujua mtu yuko wapi, una ndugu yako na rafiki yako, kuweza tu kujua kwa muda huu yuko wapi, yuko wapi, kuweza kuwashauri kwamba hapa ni sehemu hatarishi, hemu usikae hapa, nenda sehemu fulani, na vitu kama hivyo.
Shukrani sana, asante sana Hussein Sengu ambaye amekuja kuzungumza nasi kuhusiana na siku ya kimataifa ya uelewa juu ya albinism ambayo huadhimishwa Juni 13 kila mwaka, na Tanzania kwa mara ya kwanza ndio tunaanza kuiadhimisha mwaka huu 2015. Basi hadi kufikia hapa kipindi hiki hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, naitwa David Ramadhani, asanteni na kwaherini.